Wimbo unatukaribisha mahala ambapo unatusogeza karibia na majibu ya kile tunachotamani. Ndani yangu nimesikia hiki kitu kibebe kwa namna ya tofauti, kila moja, kila moja. Ajenda ya kuombea familia zetu, familia zetu, jamii ambazo ndiko tulikotoka, ndiko tulikozaliwa, mahala ambako ndiko tumelelewa. Mungu anapokufanya uwe mwanafamilia wa familia hiyo hakukosea. Angeweza kukufanya uzaliwe mahali pengine. Kwa nini amekuunganisha na hiyo familia yenye vitu vibaya, vigumu na vizito? Magonjwa, roho za uganga, ushirikina, uchawi, ulevi, ndoa kuvurugika, mitara, kuzalia nyumbani. Kwa nini Mungu amekushikamanisha na hiyo familia? Kumbuka, Mungu hakoseagi wala hana bahati mbaya. Amekushikamanisha na hiyo familia, anajua kuna kitu ambacho amekishikamanisha na wewe. Ndani yako amewekeza kiasi cha kutosha, kama kwa Gideon. Inuka, ndani yako uko uweza wa kuweza kufanya. Kwa nini natamani hii iwe ajenda ya kila mmoja wetu. Ombea familia yako. Ombea yale ambayo familia yenu inapitia. Ombea yale ambayo ndugu zako kwenye familia wanapitia. Ombea vile vifungo vilivyowakamata wanafamilia. Ombea zile madhabahu ambazo adui amekuwa akiwashikilia ndugu zako, wanashindwa kuchomoka kwenye hizo. Mwambie Bwana, ninazibomoa na kuzivunja na ninajenga madhabahu yako. Tunaombea wanafamilia, wanafamilia wetu, mambo yaliyoko kwenye familia hiyo ibebe kama ajenda yako mbele za Bwana. Haya mengine tutayaombea kadiri Roho Mtakatifu atakavyotujalia, lakini ajenda ya msingi leo, familia zetu. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwasisi wa familia ya kwanza iliyokuwa pale Eden ya Adamu na Hawa, wewe ambaye muujiza wa kwanza uliufanya kwenye harusi huko Kana kwenye familia, ninajua una kusudi na familia ya mtu na una kusudi na maisha yetu kutushikamanisha na familia tulizo nazo. Tungeweza kuzaliwa kwenye familia na koo zingine, tungeweza kuwa watu ambao si wa asili hii tulio nayo, lakini ile Mungu kwamba sisi ni wa asili hii, liko kusudi, uko mpango na liko jambo lilolikusudia kwa ajili yetu. Turehemu kama kuna mahali tumekosea, hatujasimama kwenye zamu na kwenye nafasi uliyotukusudia, na mambo yameharibika na mambo yamevurugika, na saa zingine badala ya kuomba tumenung'unika, badala ya kuanza kwa toba kwamba hatukusimama ipasavyo, tumewanyoshea wengine vidole. Yesu tusamehe. Ninamleta baba mama huyu, kaka na dada huyu, wanaopita mahali pagumu kwenye ile misingi ya familia iliyovurugika, kwenye madhabahu zilizowakamata ndugu kwenye kona nyingi ambazo wameshindwa kuweza kwenda hatua nyingine, na wengine wamekabiliana na vita ngumu na kali katikati ya hizo familia. Baba, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Ninawashikamanisha watumishi na watoto wako hawa na madhabahu yako. Ninawavika silaha zote za kiroho tunapoenda kushambulia madhabahu za familia wanakotoka, na ile miungu na mizimu ya familia zao iliyowakamata na kuwatesa kwa miaka yote. Baba, wafunike kwa damu yako, wafunike kwa wingi wa damu yako na kwa neema yako. Ninajua ziko familia ambazo hawavuki kimasomo, kila wakifika kiwango fulani wanakwama hapo. Ninajua ziko familia ambazo hawaolewi wala hawaoi, na hata wakioa ndoa zinavurugika na kuvunjika. Ninajua ziko familia zilizokamatwa na ndoa za mitala na wale wanaozalia nyumbani, katika jina la Yesu. Ziko familia zimekamatwa na roho za ulevi na uzinzi na uasherati, hakuna utulivu. Ziko familia zimekamatwa na magonjwa ya kuambukizwa na watu wengi wamekufa. Baba, tunasimama kwenye madhabahu yako sahihi, tunasimama kwenye madhabahu yako sahihi, tunalitaja jina lako kwa ajili ya familia zetu, kule tulikozaliwa, kule tulikolelewa, kule tulikofundishwa, kule tulikoborika, siko ropo kosika rapa kasaka. Itaje familia yako, iachilie kwenye madhabahu.
Ya Mungu, iachilie na kuishikamanisha na madhabahu ya Mungu. Omba. Ninajua hujatoka hewani, umetokana na familia. Hata kama baba na mama hawapo, iko hiyo familia inatambulika kiroho. Adui anajua na Mungu anajua. Isogeze hiyo madhabahuni kwa Bwana. Ina asili yake, ina vyanzo vyake, ina mahali ilipoanzia. Hebu isogeze mbele za Bwana. Pangua hizo roho, pangua hizo nguvu, pangua hizo madhabahu, pangua kila kilichobeba familia yeborikasakarapokosakarapa, kila kilichokamata na kuwatesa, kila kilicho chanzo cha mkwamo, kila kinachozuia na kuharibu, kila kilichoborikasikoropokosikarapakasaka rikisikoropokosaka, tunabomoa na kuvunja, iwe ni kwenye miti, iwe ni kwenye miamba, iwe ni kwenye bahari na maziwa, iwe ni kwenye mito, iwe ni kwenye ardhi, iwe ni kwenye kona yoyote, chochote kilichoshikilia familia hizi tunakipasua, tunakivunja na kukiharibu, tunakibomoa na kukiteketeza kama Gideon, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Tunapangua kimoja baada ya kingine, tunavunja kimoja baada ya kingine katika jina la Yesu. Hawajawahi kuona ndoa kwenye familia hii, hawajawahi kushiriki sherehe ya harusi. Rika saka rapoko siki rika saka, tunapasua na kuvunja rika siko ropoko saka. Roho ya kutokupenda shule, mkwamo wa kielimu, mkwamo wa kiuchumi, hawajawahi kuvuka kiwango cha mtaji fulani kwenye maisha yao. Tunapasua na kupangua. Kila binti anazalia nyumbani kwanza, ndipo aende kwenye ndoa, na ndoa hazidumu. Tunavunja, tunaharibu, tunateketeza, tunapangua, tunaangamiza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo tunatuma hiyo damu ya Yesu kule mikoani, mahala ambako tumetoka, kwenye ile mikoa tulikotoka. Tuma damu ya Yesu hapo, tuma damu ya Yesu hapo, haina umbali, inafika. Tuma jina la Yesu liende kwenye zile madhabahu, ziende kwenye vile vijumba, ziende kwenye buri kasiko ropo kosikiri kasaka, chini ya miti mikubwa, kwenye mawe makubwa, kwenye mito, maziwa na bahari, mahala ambako kumefanyika matambiko na maagano, damu zisizo na hatia zimenyunyizwa huko, na kila uharibifu umetendeka. Makafara ya bori kasiko ropo kosakarapa ropo kosakarapa, ninapangua hizo ngome, ninavunja hizo madhabahu, ninapasua kila viambaza, ninavunja kila maashera, ninatuma damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto. Zile roho za urithi, roho zilizobeba urithi, ninaziwekea mpaka wa damu ya Yesu. Magonjwa kwa watoto, mimba kuharibika, kisukari, presha, ninazipasua na kuzivunja kwa jina na kwa damu ya Yesu. Tunaombea familia, endelea kuomba. Endelea kuombea hiyo familia yako. Masuala ya kiuchumi yamekwama, ziko madhabahu bado zinatumikiwa na majina yako yanatajwa na sadaka za makafara zinaachiliwa, ziko damu zinamwagwa huko. Tuma damu ya Yesu na moto, achilia uweza wa kimbingu mahali hapo wanapofanyia hizo ibada na kutaja majina yako, wanapokutolea na sadaka wakati haupo, wanakushikilia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mitego ninavunja na kuipasua, ninakata hiyo minyororo, ninapasua hizo adikarika sakarapa dikasiko ropoko saka, hizo pingu za kiroho, magereza ya kiroho ninayavunja na kuyapasua. Achia binti huyu, achia kaka huyu, achia mama huyu, achia baba huyu, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Endelea kuomba, usinyamaze, pambana. Huwezi ukajua hayo maombi yanaivushaje familia yako, huwezi ukajua hayo maombi yanavushaje ndugu zako. Pambana tena, omba, ng'ang'ana na Mungu wako, ng'ang'ana tena. Inawezekana umewekwa hapo ili kuomba, umewekwa hapo kama mlinzi kuomba. Rika sakarapoko sikiriko sakarapakasaka riko siko ropoko sakarapakasaka, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninaombea uchumi wa watoto wako wanapita.